Kwa neno la Mungu. Sote tunajua ya kwamba kupitia kwa neno la Mungu ulimwengu ndio umekuwa vile ulivyo. Kupitia kwa neno la Mungu wanyama ndio wamekuwa vile walivyo. Kupitia kwa neno la Mungu ndio miti. Kupitia kwa neno la Mungu ndio bahari, ndio nchi kavu, ndiyo mbingu. Kupitia kwa neno la Mungu alilonena ndiyo mambo mapya haya yameumbika katika ukuu wake.
Tunajipata kwenye mabishano, tunajipata kwenye vita, maana kuna mtu ameanza. Mtu anapoanza vile vita, mtu anapoanza yale malumbano, mtu anapoanza ile chuki, mtu anapoanza yale mambo yasiyofaa, na anapokuunganisha nayo, nawe unajipata kwayo, maana tayari amekushawishi. Kwa hivyo huyu mama akashawishiwa na Ibilisi, naye mama akaja akamshawishi huyu mume wake, wakala lile tunda. Maandiko yanatuambia hivi, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajua kuwa wa uchi, wakashona majani ya miti, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupungua. Adamu na mkewe wakajificha. Hapa ndipo tunapoendelea kukosea. Baada ya kujua ya kwamba ndio lile jambo alilolifanya limekuwa jambo la kumkosea Mungu, na hofu yao ikawaingia, na wakahisi uwepo wa Bwana, wakahisi Mungu anawatembelea. Maandiko yanasema ya kwamba walichukua hatua ya kujificha. Na sisi ndivyo tunavyofanya hivyo katika maisha yetu.
Ukitaka maisha yako yainuke, ukitaka maisha yako yainuliwe na kubarikiwa na uweze kufanikiwa, usikae mbali na nyumba ya Bwana. Usikae mbali na nyumba ya Bwana. Hawa wapendwa wakajificha, maana walitambua wamekosa. Hata sisi mara nyingi tunakuwa namna hiyo, tunakosa, tunajua wazi tumekosa, tunajua wazi tumekosa, tunajua tumemkosea Mungu, Niko mkali. Na nyinyi mnaona kazi ya Bwana vile inavyofanyika. Lengo lenu lilikuwa tu ni tiles peke yake. Lakini angalieni tumepata mataa. Leo fani ilikuwa zinapiga hivi pa, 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 pa. Lakini yule fundi wa welding tukamkosa wa kuchomelea hizo. Kesho fani zinakuja hapa. Tazameni vile Bwana alivyotenda. Niliwaambia ya kwamba ninataka kuongea na marafiki zangu waweze kutujengea Sunday School Chapel pale. Niliwaeleza hivyo eh? Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Reverend Ambrose. Ni wa kanisa la Baptist kule Karen. Baptist Church Karen. Reverend Ambrose kama mnamjua. Nilimwandikia email tu kimchezo. Na akanijibu. Akaniambia, mchungaji, nitasimama na wewe. Tujenge Sunday School. Na wengi nimeongea na wao, tujenge Sunday School. Hiyo ni kazi ninafanya. Na nitakapotoka hapa, sitatoka na ile hall nitakayojenga pale ya Sunday School. Nitakapotoka hapa, sitang'oa tiles hizi nende nazo mahali katika parokia nitakayoenda, nitaziacha hapa hapa. Madhabahu haya, kila kitu nilichokisimamia kufanikisha katika kanisa hii nitakiacha hapa. Hata mimi nimesimama na nimewapigia wachungaji wenzangu na wamesema, na nataka niwahakikishie, Mungu akipenda, mwezi huu hautaisha, tutaanzisha pale Sunday school na nitafanya kazi. Na ikiwa unasema Zuya hafanyi kazi, wacha Mungu akusamehe. Kazi tutafanya, maana ninataka uwepo wa Bwana uitanishwe mahali hapa. Tutajenga Sunday school. Nilipokuja hapa tunafaa tumshukuru Mungu. Tulikuwa na watoto wa Sunday school wangapi? Wasiopungua 10. Leo hii tunaweza kumshukuru Mungu, tuko na watoto wa Sunday school zaidi ya 60. Tumpatie Bwana Yesu haraka. Maana tulijiconnect katika uwepo wa Mungu. Yale maombi tunayofanya hapa kila Jumapili yanatuconnect katika uwepo wa Mungu. Kanisa linapokuwa na maombi, tunapoombea watoto wa shirika. Tulipokuja hapa kanisa lilikuwa na washirika wangapi? 5. Nilipokuja hapa kanisa lilikuwa na washirika 5. 5. Leo hii tunaenda washirika 40. Leo hii kanisa iko na watu wazima 40. Kwa sababu gani? Yale maombi tunayoomba hapa. Maana niliwafunza kujiconnect na Mungu. Kwa hivyo huyu ndugu na mkewe wakajificha. Utakapojificha, neema yako haitakuja. Utakapojificha kwa uwepo wa Mungu, neema yako haitakujia. Utakapojificha, utakapokaa na mchungaji wako, neema yako haitasimama. Je, unapoomba unaomba vipi? Sisi wakati tunapokuja hapa tunapoomba tunaomba vipi? Number 1, tunaomba, tunapoomba tunaomba ili tuweze kujishusha. Tunajishusha. When we pray we humble ourselves. Tunajishusha. Tunajishusha. Kwa hivyo ni lazima tujishushe.
Lakini tazama wakafanya nini? Wakakataa, wakajificha. Wakajificha. Ni wakati umefika, usijifiche. Hata kama hilo tunda umekula, usijifiche. Funguka na useme, Bwana, hakika nimekula tunda lile uliloniambia nisile, ninatubu, nataka unirejeshe. Kuna watu wamekula matunda ya kuvunja wenzao mioyo. Watu wako na matunda ya kuvunja wenzao moyo. Kuna watu wamekula matunda ya usengenyaji. Kuna watu wamekula matunda yale ya katikati ya kuanzisha ghasia, vita. Maneno yao ni kwa sababu ya uchochezi, kuanzisha vita. Wako watu namna hiyo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba usijifiche. Usijifiche. Ni wakati umefika tusijifiche. Tufunguke, maana kusudi la Mungu ni kumleta mwanadamu katika uwepo wake. Ni wakati umefika ili tuje kwa Bwana tuombe, maana tunapoomba tunaomba ili Mungu akaweze kutusimamisha. Kutusimamisha. Maana peke yetu hatuwezi. Hatuwezi kutusimamisha na kulielewa neno la Bwana. Huwezi kulielewa neno la Bwana. Huwezi kuelewa kazi ambayo tunayoifanya katika kanisa hili kama uwepo wako hauko connected. Hauwezi. Hauwezi kuelewa kazi inayofanyika hapa. Wale walio katika Roho Mtakatifu ndio wanaoelewa kazi inayofanyika hapa. So ni vyema tunapojitayarisha kwenye maombi tuombe ili Bwana atusaidie kulielewa neno la Bwana. Number 4, pia tujifundishe kuomba, maana tunapoomba, when we pray, we pray to find God willing and to receive direction in our lives. Tunapoangalia Ezra 8:21, maandiko yanasema ya kwamba naye Ezra akaamuru mbio ya kufunga na kuomba ili waweze kupata mwelekeo. Kwa hivyo katika maisha yako, ili ujilete katika uwepo wa Bwana, ni lazima uwe mtu wa maombi. Ni lazima uwe mtu wa maombi, maana huwezi kupata direction ya kiungu, huwezi kupata direction ya Roho Mtakatifu kama wewe si mwombezi, kama wewe huna roho ya uombaji. Unapotoka hapo unaenda unabwaga Biblia yako unaacha.
Na tayari tulikuwa tumeongea na Lois, tutaikorogea, tutajenga nyumba ikorogewe slab juu na chini, my friend. Haleluya. Juu na chini. Na hiyo inawezekana. Inawezekana. Inawezekana, maana plasta tulisema ikawezekana. Rangi tukasema ikawezekana. Madhabahu haya tukasema ikawezekana. Tiles hizi tukasema ikawezekana. Itawezekana. Itawezekana, my friend. Mungu aniwezeshe. Mwaka huu bila kuisha, yule atakayekuja kama nitaenda ataingia kwa nyumba mpya. That is my prayer. That is my prayer. Maana kanisa halistahili kuwa miaka nenda miaka rudi vile vile. Vile vile. Na huwa ninawaambia itakuwa ni aibu kwako wewe mama, wewe mzee. Nyumba imependeza, ukuta umependeza, sakafu imependeza, lakini moyo wako haupendezi. Nataka nikwambie ni kazi bure. Jinsi vile hili kanisa litapendeza na kuinuka, nataka moyo wako upendeze na kuinuka. Maana kama Mungu atainua kanisa na kulirembesha namna hii, kwa nini wewe usiinuke kiroho? Kwa nini wewe usiinuke kiroho? Kwani mimi peke yangu nitakapoomba hapa nitajazwa na roho na kunena na lugha? Ni mimi peke yangu? Kwani mimi peke yangu ndio nimejaa na roho peke yake? Wewe kwa nini roho hakujai? Ni kwa sababu unaingia katika nyumba ya Bwana ukiwa na maneno mazito ndani ya moyo wako. Hata pengine unapokuja unakumbuka mchungaji alikukemea kwa jambo lililofanya baya. So unapomwangalia unasema yule ndio aliyenikemea. Hakuna uwepo unaopanda. Hakuna uwepo wote unaopanda. Na nitaendelea kuambia, ombi langu nataka mkue, muwe watu wa kukua, muwe watu wa kukua, msibakie pale pale. Paulo anasema ya kwamba nilipokuwa mtoto nilisema kama mtoto, niliwaza kama mtoto, lakini tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeacha mambo ya kitoto. Miaka nenda miaka rudi. Kama kanisa lilikuwa na washirika watano, leo hii Mungu ametuwezesha limekuwa na washirika 40. Hiyo si ni kukua? Kwa nini roho yako isikue? Tukue, na utakuwa tu kupitia maombi na kutojificha katika uwepo wa Bwana. Utakapojificha kwenye uwepo wa Bwana, ninakuambia hautapata neema. Hautapata neema. Utakapojificha kwenye uwepo wa Bwana, hautapata neema. Hautapata neema. Kanisa hili linapong'ara, wewe ung'ae. Wewe ung'ae.
Na wakaja wamewawekea hizi tiles. Maana niko connected. Niko connected. Unapokuwa connected, leo hii mimi niko connected na Baba Askofu Ruben Shukuru Kapita. Niko connected na yeye. Hata saa 8 ya usiku, hata saa 6 usiku, nikimpigia simu akiona huyu Reverend Zuya atapokea kwa haraka, maana atasema huyu ni mtoto wangu, ako na nini? Atapokea. Niko connected na yeye, atapokea, maana niko connected na yeye. Sasa kama mimi niko connected na yeye, maana ninajua ninapokuwa connected na Baba Askofu ndio nitakuwa pia connected na uwepo wa Mungu. Kwa nini wewe usiwe connected na mimi? Ili neema ya Bwana ifanye kazi katika maisha yetu. Wapendwa, Mungu atusaidie, atuwezeshe tuwe connected, tusiwe watu wa kujificha. Tusijifiche, tusijifiche, tusijifiche katika uwepo wa Bwana. Maana tukijificha, wapendwa, nataka niwahakikishie, tukijificha hatutapata baraka. Hatutapata baraka. Mimi sina shida, mimi nitafanya kazi, na niliwaambia nitafanya kazi, na kazi tutaifanya. Bwana asifiwe sana. Amen. Ukienda sivyo, nitakuita. Nitakuita kwa ofisi na nitakwambia hivi sivyo, na tutaomba na wewe. Bwana asifiwe sana. Wengi wako nimewaita, lakini wewe hutaki kuwa connected. Yule mchungaji anayekuombea unampiga vita, yule lerida anayekuombea unampiga vita. Na niliwaambia wapendwa, niliwaambia hapa, niliwaambia wale malerida wamepewa mamlaka. So ukisema utamheshimu Reverend Zuya, wale malerida hutawaheshimu, hiyo ni kazi bure. Hiyo ni kazi bure. Tulikuwa tunasoma katika Luka 2:52 inasema naye Yesu akapata kibali machoni pa Mungu na machoni pa wanadamu, si ndio? Nawe upate kibali machoni pangu na machoni pa malerida. Bila hivyo, my friend, ni bure. You have to be connected na wale malerida, na wale malerida. Na ndio maana ile miezi iliyopita nikawaambia muje muwabariki hawa malerida, si ndivyo? Si ndivyo wapendwa? Nikawaambia hawa malerida imefika siku ya kuwabarika, tukawaleta hapa mbele na nikawaambia muwabariki hawa malerida, muwaletee kuku, muwaletee mihogo. Si niliwaeleza hivyo? Maana kupitia hawa mnapowabariki wanawaombea, wanawaombea, maana wale ni watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Na kutokea siku hiyo kuna watu walishuhudia. Hata siku hiyo mimi sikufanya maombi, si ndivyo? Wale walikuwa kwa ibada hii wanajua. Hawa malerida niliwaleta hapa mkawabariki, kisha mimi nikakaa kando nikasema hawa malerida wawaombee, wawanenee baraka. Na wakawaombea, wakawanenea baraka, na mambo mengi yakafunguka miongoni mwetu. Shuhuda nilizipata, watu wamekuja pale kama kusema. Bwana asifiwe sana. Wacha neema ya Bwana itusimamishe na ituinue katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tuombe. Tunakushukuru, tunakuabudu na kukuinua kwa uwepo wako na uweza wako. Tunasema ni asante kwa ajili Bwana umetufundisha juu ya kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kukaa katika sisi tukae katika uwepo wake. Kwa miaka mingi tumekosa kukaa kwenye uwepo wake, lakini siku hii ya leo tunaomba Bwana ukatuwezeshe, ukatusimamishe, tukakae kwenye uwepo wako, ili utukufu wako na neema yako ikatamalaki. Na ni kupitia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki.